Utawauliza kama utauliza kwa hivi sasa hata baadhi ya wachambuzi au wataalamu wa masuala ya soka hapa nyumbani kwamba nini ambacho kinaipa Yanga matokeo mazuri au mwendelezo mzuri wa kuweza kupata matokeo kwenye kila mchezo, basi huenda majibu yao yakawa yanatofautiana kwa vitu vichache sana. Wengi watatoa majibu ambayo yanafanana na ukiwauliza kwa wakati tofauti. Mfano, kuna mtu atakwambia kwamba kocha Nasreddine Nabi kwa kitu ambacho amekitengeneza ndiyo siri ya mafanikio kwa hivi sasa. Mwingine atakwambia kwamba kuna vitu ambavyo Yanga wamevijenga kwa msimu huu ndivyo ambavyo vimeisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo. Sasa nitakufahamisha hapa kuhusiana na namna pia ambavyo baadhi ya wataalamu wa masuala ya soka hapa nchini wamekuwa wakiitazama Yanga na wanaizungumzia vipi matokeo yao ambayo wameendelea kuweza kuyapata ndani ya msimu huu wa 21-22. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Mara baada ya kuweza kufanya hivyo, kama ni mgeni basi taarifa hizi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kuwa na rafiki yako pia akawa anafahamu kwamba wapi pa kupata hizi taarifa, basi mwambie ni Voice Kitaa TV, pia itakuwa ni mpango mzima. Mimi nipo tayari na nitakufahamisha kila kitu ambacho kinaendelea na kila taarifa mpya ambayo itakuwa imeweza kuweza kutufikia, basi utakuwa unaipata hapa. Sawa, Yanga kwa sasa ndio kati ya timu ambazo zinafanya vizuri na ni kati ya timu ambazo hazijapoteza kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa mchezo hata mmoja. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba mafanikio haya au kitu gani ambacho kimeifanya timu hiyo kuendelea kufanya vizuri kwa msimu huu, na sio mchezo mchezo kitazama, kwani timu pinzani zimeamua kuweza kuwakomalia kwa kuona namna gani ambavyo unaweza kuweza kupata matokeo. Sasa wengine pia tunaona kwa namna ambavyo wanafanya vizuri, hasa wachezaji wa kigeni ambavyo wanaadhibu kwenye ligi kuu na kutengeneza rekodi ambazo zinaonyesha kuwa ndani ya kikosi cha Yanga mambo yako vizuri, labda ukimwondoa mtu kama Chico Ushindi na kipa Diarra. Chico Ushindi nani, kwa sababu bado hajapata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, alafu Diarra ni kipa, kwa hiyo kwa nafasi yake huwezi kuona kwamba yuko mbele kule anaenda kufunga, ila wengine wengi wachezaji wa kigeni tumeona wako vizuri sana hata kwenye kufumania nyavu. Na msimu huu wachezaji 11 ambao ni professional players wanaitwa, kati yao 9 wameshafunga mabao kwenye ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Mabao 23 Yanga amefunga katika ligi kuu na mabao 17 yamefungwa na wageni, huku mabao 6 yakifungwa na wazawa, Feisal Salum Feitoto akiwepo, lakini mengine Fiston Mayele ambaye anaongoza amehusika kwenye mabao 6, Saido Ntibazonkiza kwenye mabao 4, Shabani Juma kwenye bao 1, Mukoko Tonombe ambaye kwa sasa hayupo alihusika kwenye bao 1, Khalid Aucho mabao 2, Jesus Moloko mabao 3. Na nje mabao ya ligi kuu katika michuano ya Azam, Heritier Makambo ana mabao 3, Mayele ametupia mawili, alafu Yannick Bangala yeye ana bao 1. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna uwiano mzuri hapo. Kwa upande wa wazawa, Feitoto na mabao 4 amehusika na amefunga pia kwa jumla, Dickson Ambundo 1 na Justin Bilal. Kwa hiyo huyu ni wa Dodoma Jiji ambao alifunga, alisababisha bao. Na ukiangalia jinsi mwenendo unavyokwenda mambo yako vizuri. Sasa kwa upande wa mchambuzi wa soka George Ambangile anasema kuwa ndio maana halisi ya kikosi kipana, kila mmoja anategemewa na wachezaji wenyewe wanatambua nini wanakifanya. Anasema wanajenga kitu kimoja, hawataki kugombea fito, na ndio maana kila mmoja anapambana na akipata nafasi anafanya kile timu inatakiwa ifanye. Anasema hamuwezi kuwa na matokeo mazuri kama kila mmoja atacheza ili aonekane yeye kwamba ndo yupo uwanjani. Kwa hiyo hapa kwa kifupi ni kwamba swala la ubinafsi ndilo ambalo linawasaidia Yanga kwa hivi sasa. Sio kauli yangu, ni kauli ambayo amenukuliwa nayo mmoja kati ya wachambuzi George Ambangile na gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo liliweza kuweza kumnukuu akizungumzia kuhusiana na mafanikio ambayo Yanga wako nayo kwa msimu huu. Kwa hiyo binafsi timu kwanza ndicho ambacho kimewasaidia ama ndicho kinawapa wao matokeo ya ushindi. Kwa upande wa Tigana Lukinja Ticha anasema kuwa kitu ambacho wamekitengeneza kocha Nasreddine Nabi ndani ya kikosi chake ndicho kimekuwa chachu ya mafanikio kwa wachezaji na sasa wana mbeba. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine, namna ambavyo pengine kocha ana treat, namna ambavyo kocha anatoa maelekezo na namna ambavyo wachezaji wana respond. Kwa hiyo unaona kuna tofauti na pengine maelewano ambayo yamekuwepo kati ya kocha pamoja na wachezaji. Yaani chachu pia timu kuweza kufanya vizuri. Wewe unaona ni nini, chachu gani, kitu gani ambacho kimeifanya Yanga kuendelea kufanya vizuri kwa msimu huu? Karibu sana, waruhusiwa kuweza kuacha maoni yako. Mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo utakuwa umeyaandika na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mbona ni rahisi tu, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utafikiwa nazo popote utakapokuwepo. Wakati mwema, baadaye tena.
Mkulima mzuri ukipewa hata jembe ambalo halikati utajua namna ya kulilimia. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tunaweza tukaamua kwenda kwa sababu tunaruhusiwa kikanuni kwenda kufanya mazoezi, na tunaweza tukaamua tusiende, lakini tukafika uwanja una vipimo vile vile, tukaangalia tu hii ndo arc ya kupigia kona, hii ndio D pale wanasema hapa ndo ndani ya boksi, hiki ndio kiduara cha penalty, hapa ndo tutakapoanzishia mpira. Mpira ukifika hapo utakuwa umetoka. Wachezaji wale wanajua. Kwa hiyo sio lazima sana kusema tukautumia ule uwanja kwa mazoezi. Kwa mujibu wa ripoti ya daktari, majeruhi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hopefully kwamba watarecover mpaka kufikia hiyo Jumatatu, Jumanne kwa ajili ya mchezo huo. Lakini wale ambao wa mno mno bado wanaendelea na matibabu kama Yakuba Ninja na Kibwana Shomari pamoja na Crispin Ngushi. Wengine wamekwisha recover kama unaona Yusuf Athmani amekwisha rejea kikosini na alikuwa sabu. Dennis Nkane alikwisha rejea kikosini na alikuwa sabu. Kwa hiyo wanaenda wanapungua. Jesus Moloko ameumia, lakini madaktari wamekushafanya treatment na tunategemea Ijumaa watatupa ripoti kama majeraha yake yako namna gani, kama anaingia kwenye kikosi, anaendelea na mazoezi au kuna jambo lingine linahitajika. Wengine majeruhi wengine ni wa kawaida. Samu Abubakar alikuwa anaumwa na malaria, uwezo ukasema atapona leo wala kesho, lakini tuseme anaendelea vizuri. Kwa hiyo hopefully kwamba tutarecover na Mwenyezi Mungu tunamuomba aendelee kuwajalia afya njema wachezaji wetu, waendelee kurecover ili tuwe na squad ambayo imekamilika. Huwezi kuwa na hofu kwa sababu ya maandalizi ambayo unakuwa nayo. Mpira sio bruise kwamba tutakaa tunacheza kwa kukumbatiana, ni lazima mtagongana, wakati mwingine mtaumia. Kwa hiyo hiyo inatarajiwa. Lakini hatuna hofu, hofu imetuingia kwamba idadi imekuwa kubwa, lakini pia hofu inaondoka kwa sababu wanaenda wanapona, wengine wanarejea mazoezini. Kwa hiyo hofu inakuwepo kama mtu mmejeruhi labda wote unaona.